Wadau wote wa maendeleo tuendelee kushirikiana na serikali, baraza hili la NACOPHA na wadau wengine kuweka mkakati wa pamoja wa kuiwezesha Tanzania kuzitumia fursa zilizopo kuwezesha mwitikio wa UKIMWI nchini na kutoa mchango wake katika kutimiza malengo tuliyojiwekea. Eneo la pili, serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia na sekta binafsi, tuunganishe nguvu ili kufanya uwekezaji unaohitajika na mazingira wezeshi ya kuongeza uwepo wa utumiaji wa huduma bora za UKIMWI nchini kuwa ni endelevu. Tatu, wote tuliohudhuria hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, ni vyema kutambua kuwa tuna jukumu kubwa la pamoja la kuisha mipango, sera na ahadi zetu katika kuiwezesha nchi kuyatimiza na kuyafikia malengo haya ya mwitikio wa UKIMWI hapa nchini. Nne, watendaji wote serikalini na kwenye taasisi mnaoguswa moja kwa moja na maazimio yaliyofikiwa, wekeni mpango kazi wa utekelezaji wa maazimio hayo ili katika mkutano mwingine iwe ni utoaji wa taarifa wa yale majukumu, maazimio tuliyoyapitia, tuliyoyafikia kupitia mkutano huu wa mwaka 2023. Lakini tano, kwa wote waliokuwa na virusi vya UKIMWI na baada ya kupima wakakuta hawana virusi, msiache kutumia dawa mpaka hapo mtakapojulishwa vinginevyo. Nalisema hili kwa sababu moja. Wako wenzetu ambao walipata maambukizi wakaanza kupata huduma vizuri kabisa za ARV na wakafanikiwa kufubaisha. Walipopima hakuna virusi tena mwilini. Wakafanya hivyo kupima mara mbili tatu, wakathibitisha kwamba hawana virusi tena. Wakaacha ghafla. Vimewaletea athari. Mikakati ambayo itatekelezwa, lakini ilikuwa inatekelezwa kwa itatusaidia kufikia malengo ya 2030 kwa lengo la kutokomeza maambukizi mapya ya VVU, kutokomeza vifo vitokanavyo na UKIMWI, lakini pia kutokomeza unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya watu wanaoishi na VVU. Majumuisho haya yameonyesha wazi umuhimu wa kuwa na mkakati wa ubia unaojumuisha serikali, wadau wote na jamii kwa ujumla. Kutokana na umuhimu huo, nataka niwahakikishie wadau na Watanzania wote kuwa serikali imesikia na kupokea yote yaliyotajwa katika kilele cha mdahalo huu kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la washiriki, baraza letu na washiriki katika mdahalo, na itafanyiwa kazi. Swala la ubia halikwepeki. Tunatambua umuhimu wa ushirikiano na tutatekeleza kwa maslahi mapana ya Watanzania. Vile vile, serikali itaendelea kuimarisha uwekezaji wa mifumo endelevu ya upatikanaji rasilimali fedha kwa ajili ya afua mbalimbali za UKIMWI, ikiwa ni pamoja na mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI, AIDS Trust Fund, na mipango mbalimbali katika ngazi ya halmashauri na taifa letu kwa ujumla wake. Lakini licha ya hayo, serikali yetu itazidi kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali waliopo nchini na nje ya nchi, hasa katika uwezeshaji, utoaji wa elimu, vifaa tiba, wataalamu, maboresho ya sera na miongozo mbalimbali na masuala ya UKIMWI. Na tumewasikia wadau na pia tumepata maoni kutoka kwa ndugu zetu wa VIU. Maoni haya yanasaidia kuboresha mikakati ya serikali katika kuhakikisha kuwa tunafikia malengo. Kwa upande wetu wa serikali, kazi kubwa sana imefanyika katika kuhakikisha kuwa huduma za tiba na mafunzo nchini zinaboreshwa pamoja na uwepo wa usimamizi makini wa utekelezaji wa mkakati, sera na miongozo. Juhudi nyingine ni pamoja na kuhakikisha kuwa mwitikio chanya kutoka kwa wananchi katika kuzifikisha na kuzitumia huduma za UKIMWI una mwitikio wa wadau na maendeleo na mchango wao wa kifedha na kiufundi pamoja na utashi wa kisiasa. Vyote hivi vimewezesha kuwapo kwa mafanikio haya niliyoyatamka.
Nawapongeza sana wote mliotufikisha hapa. Lakini bado tunahitaji watu wakapime kutumia vifaa tulivyo navyo ambavyo unaweza kujipima wewe mwenyewe kwa wakati wako. Tumefanya marekebisho ya sheria yanayowezesha kila mmoja kujipima kwa wakati wake, na atakapogundua kwamba ana maambukizi ajitokeze aende mahali pa kutolea huduma ili uweze kupata huduma. Leo hii katika hatua nyingine, serikali yetu ilifanya swala la mwitikio wa ukimwi kuwa swala mtambuka, ili kila sekta na wadau wawe na wajibu wa kuwa na mikakati yake katika sekta husika na kuweka mazingira wezeshi na kuchangia ili kuyafikia malengo ya kitaifa ya mwitikio wa ukimwi. Kupitia mkakati wa 5 wa kudhibiti ukimwi na mkakati wa 5 wa afya, imeendelea kuongoza upangaji, utekelezaji na uratibu wa afua za ukimwi nchini kulingana na malengo yaliyowekwa kimataifa, lakini pia ndani ya taifa letu. Nyote mtakubaliana nami kuwa kutokana na usimamizi pamoja na mipango makini ndani ya nchi yetu, nchi yetu imeweza kuvuka malengo ya kitaifa ya 95.3 yaliyotarajiwa kufikiwa mwaka 2025. Leo hii tayari asilimia 96 ya watu wanaoishi na maambukizi ya VVU wanajua hali zao. Maanake tumevuka asilimia 95 kabla ya mwaka 2025. Lakini leo hii asilimia 98 ya wanaojua hali zao wako kwenye tiba ya ARV, na kati yao asilimia 97 wameweza kufubaza wingi wa virusi kwenye damu. Hii ina maana kuwa usimamizi mzuri, utekelezaji wa sera, lakini uwepo wa taasisi yetu hii ya NACOPHA na konga mbalimbali umeweza kufikia malengo haya kabla ya mwaka 2025. Jambo hili ni muhimu, tujipongeze wote kabisa kwa mafanikio tuliyofikia. Jukumu kubwa la taifa tulionalo ni kulinda na kuendeleza mafanikio haya, na tuyalinde kwa nguvu za pamoja na umoja hadi tufikie malengo ya 0-3 ifikapo mwaka 2030. Kama kweli tutakwenda kwa mwendo huu tuliotembea wa kufikia asilimia 95 kwenye maeneo yote matatu kabla ya malengo, kwa maana ya mwaka 2025, leo tunaweza kusema tutafika kwenye 0-0-0 itakapofikia mwaka 2030. Nataka niwaulize, hatuwezi tunaweza? Hatuwezi tunaweza? Hivyo kama hivyo ndivyo, basi kila mmoja atimize wajibu wake.